Guys, unajua by the way nimeangalia hiyo story ya Bahati na Bahati kuna like kutoka Bahati atoke kwa gospel, ache kufanya gospel na aingililie nini, aingililie secular. Bahati amebadilika na kuna kitu mbaya na Bahati, kuna kitu tu inaendelea kwa maisha yake. Hii si kawaida. Bahati alikuwa ule mtu mwenye like anajua Mungu, mtu mwenye kama kuna mtu ungeambia like ungeelezea mtu ungemwambia hata sijui niseme nini. Bahati alikuwa ule mtu watu walikuwa wanajua ya ukijana ako karibu na Mungu kabisa kabisa kabisa, na hakuna mtu angekaa hivi chini aseme siku moja Bahati atajipata mahali sasa amefika. Just imagine amepeleka clout kwa kanisa, kwa madhabahu, imagine kwa altar ya Mungu. Hmm? Hapo ndio clout imemfikisha. Bahati ako na followers wangapi by the way? Hmm? Ako na, tukiingia kwa YouTube subscribers ameshafikisha millions, million sijui ako 1 point what. Hmm? By the way, wenye wanajua saa hii ako 1 point what, mtuambie pale chini kwa comment section. Bibi yake pia ashafikisha 1 point something kwa YouTube. The other social media accounts pia zinafanya vizuri. So Bahati ni mtu hata akitoa ngoma hahitaji clout yoyote. Yeye akisha release ngoma kila mtu atamwagika pale aki watch ngoma. But sasa ukianza kuleta vitu kama hizi, hata Mungu mwenyewe si atakupiga kiboko. Mungu mwenyewe hata atakuaibisha tu. Utakuwa unafanya hizo clout unafanya, but unapata umefanya clout, yes, umetumia pesa mingi kulipa watu wa act and all that, but at the end of the day hakuna kitu kinaendelea hizo, yani hakuna kitu inaendelea cause Bahati ameanza kucheza na Mungu. Kumbukeni hapo nyuma, huyu si ni ule Bahati alikuja akasema ameokoka na hata huyu mwacha Mungu, akasema amemrudia Mungu na hakuna siku atawahi mwacha. Hmm? Si yeye ama ni nani ama ni Bahati mwingine? Guys, let make me understand cause Bahati saa hii hai kwenye anatupeleka hata si wenyewe tunachanganyikiwa, imagine. Hmm? Sijui kama mnaweza kumbuka hiyo time alikuja akasema Mungu sitawahi kuacha tena, eh? Na akaomba msamaha. Kumbuka ile akiomba msamaha mpaka akiomba msamaha kwa online. Hmm? Akiomba fans wake msamaha na Wakenya pia, hmm? Kwa kuwaibisha. Ile time alikuwa ametoa zile ngoma, ile ngoma yenye at the end of the day haikukubaliwa and then akahave ku delete ama, hmm? Guys, Bahati kuna kitu chenye kinaendelea tu kwa life yake yenye hatuwezi jua ni nini ina happen cause ai unajua hata nashindwa kama huyo pastor, by the way, wenye walini nini, unajua kuna watu walikuwa wanasema huyo pastor ni Pastor Ezekiel, but sauti ni ya Pastor Ezekiel, but kukuja kujua cause niliuliza fans wangu na wakaniambia pale chini kwa comment section ni Pastor Gilak wa pale Kisii. Thank you guys for that, kwa ku make watu wajue ni nani, cause wengi walikuwa wanasema ni Pastor Ezekiel. Huyu pastor alikuwa aware, alikuwa anajua hii kitu ni clout ama pia yako kwa mix. Unajua siku hizi ama pastor wenyewe pia ni wengine. Enyewe inasemekananga upaswi kunyoshea, like upaswi kuongelea vibaya mtumishi wa Mungu. Mimi siongei vibaya, lakini guys, hata nyinyi mnajua siku hizi. Siku hizi pastor wengine si pastor. Hawa watu wamejichanganya. Hmm? Swali liko hapo sasa, hakuna mtu anajua pastor amelipwa, anajua hii kitu ako kwa ile mchezo au watu wanajaribu kucheza kama ni clout guys, that is kama ni clout. Hmm? Hatujui kama ako pia pale ndani. Na kama ako pale ndani, kama anajua hii kitu yote inachezwa hapa ni clout, na akakubali kijana kuja mbele ya madhabahu, mbele ya washirika, kanisa ikuwa imejaa, kila mtu akiwa pale akitega sikio kusikiza vitu kipindi. Leo pastor sijui. Nimesema kama ni clout. Nimesema kama pastor alikuwa ndani na akafanya hii maneno yote akijua tu si kitu serious. Sijui niseme nini, but Mungu tu, Mungu tu amsamehe cause guys, kama hapo ndio tumefika. Hmm? Yaani wewe huwezi kaa chini hivi na uambie Mungu, Mungu nimetoa hiyo ngoma yangu. Sasa wewe endelea. Sasa wewe chukulia kutoka hapo. Huwezi. Yaani hata Mungu wako unaona hawezi kufanyia like. Eh? Wewe unaamua wewe mwenyewe, eh? Mimi hata Bahati sijui hizi clouds zote zinakuanga za nini. Atoe ngoma itawatchiwa. Clout sijui ni ya nini, na sijui ni siku gani atakuja kuacha hizi clouds zake. Hmm? Unajua tumemzoea, yes, amekuwa akifanya clouds, but of late zile clouds zenye analeta ni clouds zenye ziko na mavitu tu, mavipindi zenye ni masensitive zenye hata wewe mwenyewe ukisikia utaamini.
It's just the other day tu alienda katunyakulia mama Mluya huko. Wakuja wakapiga kipindi, wakapiga kipindi, eh? Mpaka ikafika mahali wakaenda kwa hospitali, imagine. Hata nashindwa, unataka kuniambia ule daktari hakuwa aware ama hakuwa anajua hawa watu ni acting wana act? Hmm? Hmm? Mimi nataka wakafanya mpaka DNA, mama akalia. Na guys, mimi nikawaambia hii inakaa huyu mama analia na hataki kuangalia kamera, juu hakuna machozi ilikuwa inatoka pale. Na kutoka hapo ndio hivyo hivyo huyo mama alipoteanga akiendanga. Hmm? But anatuchezeanga sana. Alikuwa anajua tu vizuri si mama yake, but anajipelekesha kufanya DNA clout. Hmm? Amepanga vipindi kupanga kupanga. Akalipa mama akuja kuact. Eh? Hata hao wenye walikuwa wanajitokeza wakisema mimi ni uncle, mimi ni nani, au bado wao watu walikuwa kwa hiyo group. Usidhani tu ni watu tu walijitoa tu kukuja kusema hivyo. Hmm? You guys, angalieni huu kijana kwa hiyo video yenye mliona Bahati ati alikuwa ameenda akampeleka police station. Hapo huyu kijana alikuwa na dread. The other hapa akikuja kwa church alikuwa amenyoa, alikuwa sawa. So that means hii kipindi ijaanza saa hii, ni kipindi yenye imekuwa ikipangwa ikiplaniwa for long. Hmm? Wanajibeba hadi wanaenda police station mpaka wana record, hata kama ni content creator. Hiyo nayo nimekataa, hiyo ni clout. Na pia inaweza kuwa pia ni kitu serious, inaweza kuwa pia ni biashara anafanyanga, 'cause hatujui, hatujui. Kwa sisi ni vitu zimekuwa zikihappen na watu wanapoteza watoto wao. Hmm? Na kitu kama hii inakuja kuhappen, hata wewe mwenyewe utaanza kususpect, hata wewe mwenyewe utaanza kubelieve, eh? Huyu mtu hufanya vitu kama hizi. Eh? Bahati amekuwa too much nowadays. Guys, hebu muadvise huyu jamaa. Advice ni Bahati. Anapotea. Anapotea. Mimi kitu naweza mwambia tu. Ule Mungu mwenye alimtoanga kwa ile shimo yenye alimtoa. Hmm? Amrudie tu. Amrudie Mungu 'cause huyu kwenye ile shimo yenye anaenda kujiweka hataweza kujitoa pale. It's high time. Yaani ule Mungu kwenye alikutoa Bahati umesahau. Hmm? Mungu akakutoa mbali, saa hii umesahau. Hmm? Ukakuja ukatubu, ukakuja pia ukaomba msamaha na ukasema hutawahi wacha Mungu tena. Sasa hizi vitu unafanya ni gani? Hizi vitu unafanya ni gani? Guys, hapa tuna assume kama ni clout. Assume ni clout. Sasa kama ni clout, sio ni kuchezea Mungu. Kwenda kwa altar ya God, fanya vitu kama hizo ukijua tu vizuri sana si kitu ya kweli. Na zile vitu anaongelelea ni vitu za kumwaga mwaga damu. Hmm? Ni vitu si godly like. Na wale wenye wanauliza, kwani Diana hawezi mwambia? Hawezi mwambia ile time alikuwa anatoa ile ngoma yenye ilikuwa na zile maneno maneno, watu wa kuuchi huku na huku. Si Diana mwenyewe alikuwa pale. Alikuwa pale. So guys, hizi vitu zote hata zikifanywa, Diana hukuwa ndani na anakuanga anajua kila kitu kina happen. Wote ni watu, wote ni kitu moja. Wote ni kitu moja na wanakuanga anajua ile kitu anafanya. So msi expect Diana ati akuja sijui kusema, wote wako kwa hii kitu ndani na wanajua kitu ina happen. Yes, mimi sina mambo mingi mimi hata namshangaa Bahati na sijui kwenye anaelekea ni wapi. So guys, advice moja kwa Bahati pale chini kwa comment section. Wewe unaweza taka kumwambia nini? If at all kama ile yenye anafanya ni clout. Clout, unaweza taka kumwambia nini? Because kwa kanisa la Mungu sitakufanyia vitu kama hizi. Yes. Mpeni ka advice pale chini and guys, let me know what you think and tupatane kwa the next video. Yes, so bye bye. Na mambo mingi mimi namshangaa Bahati wetu.